Rais TV, nuru ya Uislamu, inakuletea mwangaza wa dini.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فقد غوى، ولا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, Mola mkarimu mwingi wa rehma, yeye ambaye tunamwabudu, tunamtaka msaada, tunamtaka msamaha, tunamtegemea katika kila kitu, na kwake twajilinda na maovu ya nafsi zetu na matendo yetu. Aliongozwa naye kwa kuwa yeye ni muweza, hakuna yeyote awezaye kumpotosha, na yeyote miongoni mwa viumbe aliamua mwenyewe kukiuka kunako sheria za Mola, kisha Mola akamwacha katika upotovu wake, hakuna yeyote katika viumbe awezaye kumuongoza. Imani yetu ni kwamba hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa yeye peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Katika hilo hana mshirika katika vile alivyoviumba. Na Muhammadin sallallahu alayhi wasallam ni mja wake na ni mtume wake. Ya Rabbi, tukuomba zipeleke sala na amani kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na halizi na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waja wako na wajua wewe wenye nia nzuri ya kujifunza mafunzo sahihi ya Uislamu sawa na njia na mwenendo aliyotufunza mtume. Ya Rabbi, tunakuomba tujalie nasi tuweze kuwa miongoni mwa kundi hili. Allahumma amin. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu. Tujitahidi kila mmoja wetu apambane nafsi yake, asiyatekeleze isipokuwa yale yanamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Isikutokei hata mara moja ukaazimia kwa maksudi kumkosea Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Ukifanya hivyo ni nafsi yako utakuwa uko unaiangamiza, unaiweka kwenye hatari. Ama Mungu yeye kama Mungu hakuna chochote utakachokuwa umemdhuru. Hakika yeye anajitosheleza. Na Mungu ametuamrisha na akituhusia, enyi mlioamini, enyi Waislamu, mcheni Mola wenu ukweli wa kumcha. Kwa maana tumtii kunako amri zake, tumtii katika kuacha aliyotukataza, tutekeleze aliyotuamrisha kila mmoja kadiri ya uwezo, na tuyaache yote aliyotukataza, ili tudumu hivyo, isitokee hata mmoja wetu akafishwa ili hali si Muislamu. Kwani akifa nje ya Uislamu anakuwa tayari huyo ameharibikiwa na anaikosa akhira yake. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote pindi wamoja miongoni mwetu watafikia mwisho wa uhai wao, ya Rabbi tunakuomba wape taufiki uwafishe ili hali ni Waislamu. Allahumma amin. Inshallah tunaendelea na darasa letu katika kitabu chetu Wadhaifu Shahr Ramadan ambayo tulianza jana, ujira wa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, na leo tunaisoma hadithi yetu ya kwanza, safa rakam 8. Naam.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammadin ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama huwa ala alihi wa ashabihi wa man sara fi masiratihi au nahaja fi manhajihi au salaka fi masalikihi alkarimati illa qiyam as-sa'a.
Allahumma ij'alna minhum ya rabbal alamin.
Rabbana atina fi dunyana hasana wa fi akhiratina hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabr wa qina adhabad din warzuqna an-nadhra ila wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimun.
Amin. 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 Allahumma amin. Ya Allah.
Qala al-musannif rahimahullahu rahmatan wasi'a.
Naam.
Al-majlis al-awwal fi fardhi as-siyam.
Naam. Naam. Kikao chetu hiki cha kwanza kwenye hadithi, kama alivyosema muallif wa kitabu Ibn Rajab katika ubora na fadhila za saum. Ni imani yangu ya kwamba kila Muislamu tunaposema saum anaielewa. Saum au siyam ni maneno ya Kiarabu, na ndani ya dini yetu ya Kiislamu ilikuja katika lugha ya Kiarabu, na ndiyo maana huwezi ukaielewa dini au mafunzo ya dini kama hujasoma Kiarabu. Bal baadhi ya maulama ikiwemo Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi Alionyesha kwamba ukitaka kuijua dini au mafunzo ya dini ni wajibu alaika an tataallama lughata al-arabia. Ukitaka kuisoma dini, kuijua dini, inakuwa ni wajibu kwako ujifunze lugha ya Kiarabu ili uweze kuijua dini, kwa sababu dini ilikuja katika lugha ya Kiarabu. Na ndio maana taarifu nyewe mnaita definition. Kila ibada yote ambayo utataka kuiarif, kuidefinir, kuijua, inapaswa kuwa na taarifu mbili: taarifu ya kilugha, yani lugha ya Kiarabu, na taarifu ndani ya dini, istilah au shari. Sawa jamani, eh? Kwa hiyo saum au siyam katika lugha ya Kiarabu, Mwarabu yeyote ukimwambia inni swaim, mkiswahili tunasema mimi nimefunga. Mwarabu yeyote ukimwambia hivyo anaelewa kwamba umemwambia mimi nimejiziwia. Neno saum au siyam ni kujiziwia kutofanya kitu. Kwa lugha fupi, kuacha kufanya kitu fulani. Ndio tafsiri yake saum. Na hata ndani ya Qur'ani imetajwa katika suratu Maryam. Imetajwa. Imekuja aya ikifasiri neno saum kwa maana ya lugha, kwa maana ya kujizuia. Kwenye kisa kile ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposimulia ndani ya Qur'an, akionyesha mama yake na Isa, Maryam, alipokuja na Isa kiko katoto kadogo, anarudia kwa watu wake, walianza kumwambia maneno ambayo yasiyopendeza. Kwa nini tabia hivyo? Wewe umekuwa malaya, mama yako hatukumjuaga kama ni malaya, wala mzazi wako hakuwa mguruguru, kwa maana mzazi wake wa kiume. Hiyo tabia umeitoa wapi? Majibu yake alisema nini? Inni nadhartu lirrahmani sawma. Akatumia neno hilo, inni nadhartu lirrahmani sawma, mimi nimetia nadhiri kwa ajili ya Allah ya saum. Saum maana yake adamil kalam, si ndio sema kitu. Na ndio maana hakuwajibia yote walikuwa wanamwambia mpaka dakika ya mwisho, fa asharat ilayhi, akaashiria kwa ule mtoto. Maswali yote wanamuuliza, akaashiria mpaka wakashtuka. Qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiya, vipi tutamsemeza mtoto ambaye bado ni mtoto mchanga? Matokeo mtoto alisema qala inni abdullahi atani alkitabi waj'alani nabiyya. Mtoto akasema kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mimi ni nani? Ni mja wa Allah subhanahu wa ta'ala, na Mwenyezi Mungu amenipa kitabu na amenijalia kuwa nani? Kuwa mtume, mpaka mwisho. Sio nafasi yake kwa leo, lakini ilikuja kwenye maana hiyo, inni nadhartu lirrahmani ish sawma, ay adami alkalam, sintasema. Na kweli hakuongea, alikuwa anaonyesha ishara. Kwa hiyo saum fi lughati al-arab bimaana al-imsak, ni kujizuia na kutotenda kitu. Ama fi shar'i, katika sheria yetu, katika dini yetu, sasa neno saum maana yake ni al-imsak anil mufattirat min tulu'i al-fajri ila ghurubi shamsi ma'a niyya. Saum katika dini ya Kiislamu, katika sheria yetu aliyotufunza mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni al-imsak anil mufattirat, ni kujizuia na kila kinachoharibu saum, kila kinachofuturisha. Tunaposema kila kinachofuturisha kuna vingi hapa: kula, kunywa, kumeza dawa, kupigwa shindano ya kumshipa, kutenda tendo la ndoa mchana wa Ramadhani, kutia nia ya kula hata kama ukula. Ni kujizuia na kila kinachoharibu saumu. Kuanzia wakati gani? Min tulu'i alfajri, kuanzia pale alfajiri inafanya nini? Inachomoza. Kwa lugha tuliyozoea, kuanzia adhana ya ngapi? Ya pili. Kitoka tu pale adhana alfajiri, hakuna tena kula. Ila ghurubi shams, ni kujizuia kuanzia pale mpaka jua linapozama. Hapo ni saa ngapi? Magharibi, eh? Lakini panaongezeka kingine, maania. Ujizuie kuanzia alfajiri mpaka jua kuzama ukiwa na nia ya kufunga. Hii nia ndio inakuja kutofautisha njaa na saumu. Kwa maana unaweza ukashinda hivyo hauna nia ya kufunga. Usije ukalete zako kwamba na mimi leo nitapata thawabu. Haumo, kwa sababu hukutia nia ya kufanya nini? Ya kufunga. Tuko na hadithi kule, innamal amalu binniyat. Kila ibada ili Mungu akupe thawabu lazima pawe nini? Nia. Hiyo ndiyo saumu katika dini yetu ya Kiislamu. Na leo alhamdulillah tunaisoma hadithi yetu ya kwanza.
Fi sahihaini.
Naam, na hii hadithi haina shaka, ni hadithi sahihi ambayo iko katika kitabu Sahihi Muslim na Sahihi Bukhari, na ndio maana imetajwa fi sahihain. Na hivi ndivyo vitabu viwili Ambavyo maulama wa ahlusunnati wal jamaa wamekubaliana kwamba ndio asahul kutub baada ya kitabillah katika dini, ndio vitabu sahihi baada ya Qur'ani tukufu. Kwa sababu kama Muislamu unatakiwa uelewe kwamba almasdarul awwal litashrii alislam huwa alquran alkarim.
القرآن.
Sawa jamani? Katiba, constitution, statut mnaita nyie ya Waislamu ni nini? Ni Qur'an. Ni Qur'an. Ndio ya kwanza tunatakiwa sote turejee Al-Qur'an dusturuna. Qur'ani ndio statut yetu Waislamu. Kwa hiyo kuna zile mnataka sheria za ndani, le règlement d'ordre intérieur. Sawa, ni suna za mtume wetu Muhammad.
صلى الله عليه وسلم.
Na hizi suna utazipata katika vitabu vya suna, ni vingi. Vitabu vya suna vilivyoandikwa ni vingi sana, na mpaka leo watu wako wanaandika. Sawa? Kwa hakika hivyo vyote vilivyoandikwa na vile vinaandikwa, wamekubaliana maulama kwamba kinachokuja nafasi ya pili kwa marje, kama unatafuta kurejea upate preuve, upate dalili baada ya Qur'an ukaingia kwenye suna, kinachokuja nafasi ya pili ni Sahih al-Bukhari, Al-Jami'u Sahih ndio kinaitwa kile kitabu, na wengi tumekizoea kwa jina la Sahih al-Bukhari. Ndio kinakuja nafasi ya ngapi? Ya pili. Na kinachokuja nafasi ya tatu ni Sahihi Muslim, kwa jina maarufu Al-Musnad Sahih, ndio kitabu kinaitwa hivi, lakini wengi tumekizoea kwa jina la Sahih Muslim. Kwa hiyo ukiipata hadithi iko ndani ya Sahih Bukhari na hiyo hadithi iko katika Sahihi Muslim, haina shaka. Ndio maana hata vijana wenye kusoma Kiarabu wanakuambia Sheikh, hiyo ni muttafaqun alayhi, hiyo wamekubaliana nayo hiyo, watu wazima.
لا شك فيه.
Sawa jamani, eh? Maana kuna lugha ambayo talibul ilm kama wanafunzi mnatakiwa mzielewe. Ziko lugha ambayo ukisoma katika kitabu au ukisikia katika mawaidha wakakwambia rawahu shaykhan, hiyo hadithi imepokelewa na mashekhe wawili. Ukitajwa rawahu shaykhan usifikiri ni wengine, madama ni kwenye elimu ya hadithi, hapo wamekusudiwa ni Bukhari wa Muslim.
مسلم.
Imeeleweka eh? Ama ikitajwa kwenye uongozi, jaa shaykhan au qala shaykhan, kwenye uongozi wanakusudiwa ni Abu Bakari wa Umar. Usifikiri wengine, ni Abu Bakari na nani? Na Umar ibn Khattab radhiyallahu anhuma. Naam, kwa hiyo hadithi yetu ni kama alivyosema fi sahihain, iko katika Sahih Muslim na Sahih Bukhari, kwa maana ni sahihi. Imepokelewa na nani? Sahaba yupi?
عن أبي هريرة
Maarufu Abu Huraira ameeleweka, ni mmoja miongoni mwa maswahaba sita waliopokea hadithi nyingi kwa mtume wetu Muhammad sallama. Jina lake sahihi anaitwa ni Abdurrahman ibn Sakhru ad-Dausi.
ابن صخر الدوسي.
Alislimu mwaka wa 7 wa Kiislamu, mwaka wa 7 kwa maana mwaka wa 629. Mtume alihama Madina mwaka wa 622, l'Hégire en français, ilikuwa ni ya 622. Sasa 7 ans après, miaka 7 baadaye ndio Abu Huraira akasilimu na akamdiriki mtume wetu Muhammad sallallahu miaka hiyo mitatu, huyo mwaka wa 7 na mwaka wa 8 na mwaka wa 10. Mwaka wa 11 mwezi wa 3 mtume akafishwa. Lakini pamoja na kumdiriki mtume hiyo miaka yake mitatu na miezi mingapi, Mungu akamjalia amehifadhi hadithi nyingi kuliko wengi waliomdiriki mtume kuanzia Maka. Wadhalika fadlullahi yuti.
يؤتيه من يشاء.
Na hiyo ni moja miongoni mwa fadhila zake Mungu ampa amtakaye. Ukitaka na wewe unamwomba Mwenyezi Mungu akujalie miongoni mwa hao, kwa kuwa Mungu anazigawa kwa wale anawachagua inakuwataka. Naam, anasema nini?
عن النبي صلى الله عليه وسلم
Naam, anasema alimsikia mtume wetu Muhammadin, rehma na amani ziwe juu lake. Anasema nini kuhusu saumu?
قال: كل عمل ابن آدم له، الحسنة بعشر أمثالها إلا 700 ضعف، إلى 700 ضعف.
Mtume anasema naam, ila naam,
قال الله عز وجل: إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به.
naam, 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 hasbuk. Abu Hurairah radhiyallahu anhu anasema nilimsikia mtume wetu Muhammad akisema kwamba hivi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtume anasema kwa niaba ya Mungu kwamba Mungu anasema hivi, kullu amali ibn adam lahu wa kullu tufidu al-umum, kila kitendo anachotenda Muislam, almuradu bi ibn adam almuslim, kila kitendo anachotenda Muislam ni chake. Kwa lugha nyingine amejitendea yeye mwenyewe chochote kile. Ukisali Si Mungu alisema kwenye aya kule suratu Zalzala, waman ya'mal mithqala dharratin khairan waman ya'mal mithqala dharratin sharran. Sasa hivyo, atakayetenda wema hata ukiwa mdogo sawa na mdudu chungu atauona siku ya Kiyama, kwa maana faida yake itamrejelea yeye. Na atakayetenda ubaya hata ukiwa sawa na sisimizi ataona. Kwa hiyo Mungu anathibitisha, anasema kullu amali ibn adam lahu, kila kitendo anachotenda Muislamu ni chake, kajitendea yeye. Kisha Mwenyezi Mungu kwa kuupenda umma wa mtume wetu Muhammad Islam, Mungu hatupi thawabu moja, hatoagi Mungu thawabu moja katika umma wa mtume abadan. Yaani Mungu akikupa ndogo anakupa 10, ndo ndogo kwenye jema lolote utakalolitenda, ndogo ni 10. Na hapa Mungu amethibitisha kupitia Mtume Muhammad. Mtume anasema alhasana, jema limoja, biashri amthaliha, Mungu analipa kuanzia 10 ila 700 dhaif, mpaka 700 na zaidi. Kwa hiyo kuna mtu anatenda moja kama alivyochangisha kijana wetu hapa muda. Si ajabu mtu ametoa 2000, labda Mwenyezi Mungu akampa thawabu labda 700, na mwingine ametoa 2000, labda Mwenyezi Mungu akampa 15, na mwingine ametoa 2000, labda Mwenyezi Mungu akampa 50. Kwa sababu kuna vingi Mungu anatizama. Kuna mtu ametoa labda kwa ria, kuna mtu labda ametoa kusikia aibu, kuna mtu ametoa ndio hivyo tena kwa sababu sasa hii deni imebakia mimi nitaipeleka wapi? Acha tu nitoe. Sawa jamani. Na kuna mtu mfukoni mwake pengine ana 200,000, ana laki ngapi? 2. Mwa hizo 200,000 katoa 2000. Na kuna mwingine mfukoni mwake ana 10,000. Huyo 10,000 katoa 2,000. Nadhani watu walisoma matematiki wanajua proportion maana yake. Kwa hiyo huyo 2,000 kwenye 10,000 na huyo 2,000 kwenye 200,000, hata wewe huwezi kuwapa sawa. Sawa jamani, eh? Lakini thawabu za chini kabisa ni ngapi? 10. Alhasanatu bi ashri amthaliha. Mungu analipa kuanzia 10, jema moja naanzia 10 ila 700 dhif, mpaka 700 na zaidi. Naam. Illa siyam, exception wanasema Kifaransa. Istithna. Mtume anasema Mungu akasema isipokuwa saum peke yake. Exception ya nini? Kwa nini Mungu anatoa saum? Anasema fa innahu li. Kule mwanzo Mungu amesema kila kitendo anachotenda Muislamu ni chake, isipokuwa saumu, hicho ni changu. Yaani unafunga wewe lakini ni ya nani hiyo? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Muislamu mwenye kuelewa hapa unatakiwa hata ikiwa ni saumu ya sunna, madamu unaelewa kwamba hii ni ya nani? Ni ya Mungu. Sikia raha. Ya, kumbe Mungu anapenda kitendo changu. Yaani kumbe mimi namfanyia Mungu. Hata kama imekukamua siku hiyo, lakini sikia raha, kumbe namfanyia Mungu. Sawa jamani? Hivyo kama vile vile hata darasani mwalimu anapowasomesha shuleni, ukifanya kitendo fulani darasani alafu ukapata taarifa kwamba mwalimu kinamfurahisha, wewe unajisikiaje? Wakati mwingine unadanganya hata wenzako, mwalimu jamaa yangu, wakati si kweli. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anaridhika na anakubali kile kitendo ulichofanya wewe kwa fa innahu li, hicho ni changu. Kisha Mungu anachukua sasa usimamizi, anasema wa ana ajzibi, na mimi ndio ninalipa. Yaani kwa lugha nyingine, mimi ndiyo ninalipa malipo ya yule mwenye kufunga, sio ile 10 na 700 na zaidi.
Kufunga
Hiyo anaijua Mungu mwenyewe. Hata mtume wetu Muhammad hajui mwenye kufunga anapata ngapi. Na hiyo ni moja katika mambo matatu tulishayataja hapa, ambayo hakuna anayejua ujira wake na thawabu zake isipokuwa nani? Swaumu, isipokuwa Allah. Tulisema ni vitu vitatu. Tulitaja ni swaumu, tukataja na nini? Na subira, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, hakika watu wenye subira Mungu atawalipa ujira wao bila hisabu.
bighairi hisab.
Na tukataja la tatu tukasema nini? Alafu anin nas, kusamehe. Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule ambaye atakayesamehe pindi amekosewa na akapuuzia, ujira wake atakuta kwa nani? Sio ile 10 mpaka 700. Mungu ndiye anajua kisa atakumdikia. Ni hizo tatu. Naam.
Innahu taraka shahwatahu wa ta'amahu.
Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala amechukua udhamini wa kusema kwamba hicho kitendo ni changu na mimi ndio nitakilipa? Kwa sababu hizi anazozieleza Mwenyezi Mungu. Innahu taraka shahwata. Ndugu zangu Waislamu, ibada ya saum ni tofauti na ibada ya swala kwa vipengele fulani. Mfano mdogo, kwenye swala tunaelewa kwamba ukishatoa tu takbiratul ihram, ile Allahu Akbar ya kwanza ya kufunga sala, unaelewa kwamba kila kilichokuwa halali kabla hujaingia kwenye sala kimekuwa haramu, si ndio hivyo eh? Kwa maana hata mwanao akija Akakulisha labda pipi au kitumbua, utakula uko sawa. Kwa muda ule kitumbua ni haramu. Lakini ni haramu mpaka muda gani? Mpaka muda gani? Mpaka utoe salamu. Ukitoa tu salamu ya pili hapo, salamu alaykum wa rahmatullah, sala ikiisha tu kinarudia kuwa, si ndio hivyo eh? Ama swaumu, na hakuna sala ya dakika 20 au 30. Ni dakika ndogo tu, 5, 7, nyingi 10, 15. Ndio umeharamishiwa tu hapo. Baada yako uko free. Swaumu nao mshakatizama ni muda wa kiasi gani? Toka alfajiri unaambiwa hata mke wako mtizame kama mko. Nadhani kinaeleweka hicho. Hakuna kula, hakuna kunywa. Naye kukamue aje. Na ndio maana nina imani ya kwamba na hao baba zangu wako karibu yangu. Imani yangu inanionyesha kwamba wakati wanaanza saumu za mwanzo huko wakingali na wenyewe wadogo wadogo huko, si ni siri yao tuwezi kusema. Ila nina imani kwamba na wao walikuwa ikiwakamua sawa sawa, hasa kiwi cha maji. Mlikuwa mnafanyaje? Mlikuwa anatumbukia ndani, anabugia. Au yupo mwenyewe alikumtokea hivi. Hilo linajulikana kwa wengi. Ikimkanya tu mwenyewe na wakati mwingine akitoka mwenzake anasema hii ya leo kali sana. Lakini hivi sawa hawezi, mashallah, kwa sababu hilo walipitia wengi, sio wao tu, hata sio wanao tulilifanya sana. Kwa sababu tulikuwa hatujui, maskini ya Mungu. Kwa hiyo saum miongoni mwa sababu za Mungu kulipa mengi ni innahu taraka shahwata, umeacha shahawa zako, matamanivu yako, mapendekezo, vile unavyovipenda ambavyo kwenye wakati wa saumu umekatazwa, umeviacha. Kama wanavyosemaga wale vijana, unajua kuna wakati inapikwa daku ya kuku shekhi. Alafu nyumbani wanasema tutakula daku kuku. Unaitinga, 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 alafu wakati mwingine unakuja kukutana hivi la melala, mnakuja kushuhudia hivi azana imetoka, ukishtuka hivi kumbe ni azana ya pili. Hakuna tena kubila. Saumu imeanza. Kila kikomwele asubuhi unakumbuka ile daku. Ile daku ile. Kitu unakipenda lakini dini imekuzuia juu na saumu. Wallahi ni ibada kubwa. Ibada kubwa sana. Inahitaji imani na inahitaji ucha Mungu. Wallahi Mungu ni ukweli. Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum. Ukikosa ucha Mungu kwenye Ramadhani umefunga, kautafuta kwenye miezi mingine, lakini sio wepesi kupata. Ndani ya Ramadhani kidogo kuna urahisi. Nafsi kidogo imetulia, hakuna shahawa, unajiziwia, yale mapepo makali yamefungwa, mashaitani yamefungwa, maibilisi hakuna, ha? Ibada nyingi, ukakosa kule ucha Mungu, kazi yako. Mungu atujalie tuidiriki Ramadhani. Naam. Kwa hiyo miongoni mwa sababu umeacha shahawa zako, sio tu hilo, wataama, na chakula chako unachokipenda kipo, uwezo upo. Mwenyezi Mungu ametuumba tofauti. Kuna nyumba ambazo kusema wale time tatu mwezi mzima ni kujaliwa, na kuna nyumba zingine mtoto akifanya makosa adhabu yake anaambiwa mpaka amalize hiyo kuku au amalize hiyo gilasi ya maziwa, mpaka umalize ndio utatoka hapo. Ziko nyumba za hivyo. Na kuna wengine hiyo gilasi ya maziwa wanaikumbuka labda miaka miwili iliyopita. Yarzuku man yasha'u bighairi hisab, ndio Mungu huyo anamruzuku amtakaye bila hisabu. Sasa na yule mwenye uwezo na yule mwenye kutoa adhabu kwa anaweza kuku, ikifika Ramadhani wenyewe anaambiwa na hicho chakula kwenu mchana ni haramu. Taraka taama, kacha na chakula chake. Naam. Kwa nini? Sharabu na kinywaji chake kwa nini? Min ajili, kwa ajili ya Allah, ni amri Mungu kaitoa. Watu wanaacha. Ndio maana Mwenyezi Mungu anasimamia hilo. Naam.
Lisaimi farhatani,
Anasema pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kawaida ya mtu aliyofunga mwenye kuelewa swaumu kuwa ni ibada na mwenye kujielewa huwa anafurahi au ana furaha aina mbili. Farhatan, yuko na furaha aina mbili. Ya kwanza,
farhatun inda fitrihi.
na huyo ndio ukweli, kila aliyofunga anajielewa anapokuwa na futuru chakula chake, jasho yake nyumbani, huwa anafurahi hata ikiwa ni bisate na maharage, safi. Hiyo ni kawaida, isipokuwa mtu ambaye hakukichokea. Wako vijana ambao ukichokea labda mzendo kaemeno, sasa maza hii ndio futari gani hizi? Wapo hao. Lakini wazee wanasema kuweni mtayaona. Ilikuwa ni dua hii.
Na wengi wako wanayaona hivi sasa. Lakini kwa mwenye ameitafuta mwenyewe, kipata ile iftari yake, wallahi anafurahi. Yani wakati anaila kabisa alhamdulillah sana. Na hili ukitaka dalili, muombe Allah akujalie ufike mwezi wa Ramadhani, alafu idiriki Ramadhani siku 3-5 za mwanzo, uone salamu ikitoka tu ya magharibi gisi watu wanateleza. Ni wachache wanabakiaga kusali baadia, lakini wengi wana na ukajidanganya umechangisha fi sabili la hapo tabaki peke yako. Sasa kila mtu anajua anawaini. Kwa hiyo inda fitri kila mtu anafurahi wakati unapokula. Naam.
Wa farhatun inda liqa'i rabbih.
Na kubwa ni hii, Mwenyezi Mungu atujalie tu miongoni mwa wale watakaoipata furaha hiyo, siku ambayo utakutana na Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala yaum alqiyam. Anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi hadithin sahih, ma minkum min ahadin illa wasayukallimuhu rabbuhu wa laysa bainahu wa bainahu turjuman. Mtume wetu Muhammad sallallahu anasema kila Muislamu siku ya Kiyama Allah Subhanahu wa Ta'ala atampa audience, atampa ofa ya kuongea wewe na Mwenyezi Mungu, na akikuonesha matendo yako yote uliyotenda. Hapo ndio utaona faida ya zile swaumu ulizofunga. Na ndio maana ninakuhusia bila kuisahau nafsi yangu, jitahidi uwe miongoni mwa wale wenye kufunga sana, hata swaumu za sunna. Sababu Mwenyezi Mungu amewapenda zaidi. Mkumbuke kama kuna mlango amewaandalia peponi kule, katika milango minane uko mlango haswa ambao utapita tu watu waliokuwa wanafunga saumu sana. Mtume anasema unaitwa Ar-Rayyan. Huyo mlango hatopita mtu mwingine isipokuwa wale waliokuwa wanafunga. Tena atakuja malaika anaita aina swaimun, wako wapi wale waliokuwa wanafunga sana? Mtume anasema fayaqumun, watasimama wasogee, kisha wataambiwa ingieni. Wakipita katika mlango wa Rayyan wataingia. Fa idha dakhalu ughlika albab, wakishaingia tule mlango unafungwa. Wengine wote watakaopimiwa matendo yao kisha wakajaliwa na Allah kuingia peponi hawatapita pale, watapita milango hii mingine iliyobakia. Na hiyo tayari ni sharafu, ni utukufu. Hata duniani mkikaribishwa sehemu alafu kasikia kuna mlango haswa wa watu fulani na wewe umo, ukifika pale lazima kidogo utingishe vazi, unaonyesha wenzako kwamba mwe nendeni purturu kule, sisi tuna si ndio kawaida. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie tuwe miongoni mwa hao. Naam.
Wala khulufu fami as-sa'im inda Allahi atibu min rihil misk, atyabu min rihil misk.
Atyab. Naam, Mtume wetu Muhammad sallama anatuonyesha, anatuambia la khuluf fami swaim, harufu chafu inayotoka kwenye kinywa cha aliyefunga. Kuna watu huwa wanajidanganya, wanafikiria kwamba labda kupiga mswaki mara nyingi ndio ile harufu itapotea. Sio kweli. Ile harufu haitoki kwenye meno, ile harufu inatoka kwenye maida, inatoka kwenye estoma, inatoka kule. Sio kama mnanielewa eh? Haitoki hapa, inatoka kule kwenye stoma. Kwa kuwa stoma iko farigha, almaida iko farigha, iko wazi. Kwa hiyo hata ukitoa mbwebwe, mnaitaga nini vapeur en français eh? Ile inapopata kama ile joto lazima itakuja na harufu. Sio, mnanielewa vizuri? Sasa Mungu anakuonyesha kwamba hata kama inakukera hiyo harufu yako, kwa Mwenyezi Mungu ni nzuri na nukilia vizuri zaidi ya miski, zaidi ya parfum. Bora kirekani. Lakini haijawa maana kwamba msipige mswaki. Sio maana. Watu wasifanye sababu wapige mswaki, na ni moja miongoni mwa sunnatul muakkada, ni moja miongoni mwa suna za nguvu, suna za mkazo, mswaki. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema laula an ashuqqa ala ummati la amartuhum bisiwak ma kulli sala, wa fi riwaya la amartuhum bisiwak ma kulli alwudu. Mtume Muhammad sallallahu anasema laiti kama nisingehofia kuuchosha umati wangu, yani Waislamu, ili msimu kasema basi nimewalazimisha vitu mtachoka. Kama nisingehofia hilo, ningewalazimisheni kila mnapotawadha piga mswaki. Kwa maana unatawadha mara ngapi? Kwa uchache ni mara 5. Kama uchukue udhu juu ya swala za sunna, maana yake 5 lazima utawadha, piga mswaki. Na ukitawadha piga mswaki. Kwenye riwaya nyingine akasema makuli swala, na kila mnapotaka kusali. Na ndio maana utaona hii sunna wako mashehe wengi wanaitumia. Hata akiwa imamu anawapanga, anakuwa na mswaki wake huko. Kisha akigeukia mbele kabla ya kukabili anachukua mswaki ana, nadhani mshawaona. Ni sunna inajuu. Usilete ujuaji wako wewe kwamba anatema wapi. Maana ndio wengine vijana sasa hao ni wachafu. Sasa yale mate anatema wapi? Ya laita ungejua mtumbo lako mna uchafu wa kiasi gani. Na tumshukuru Mwenyezi Mungu alitujalia hatuoni sote wala hatuonani kila benye mtu amebeba ndani Kuna uchafu wa kila aina. Mbona hivyo hujasema? Kwa hiyo mtu anafuata sunna kusanya thawabu zake. Kwa hiyo tufanye thawabu ya kupiga mswaki, lakini hata ile harufu ikitoka tuelewe kwamba mbele ya Mwenyezi Mungu ni bora zaidi ya nini? Ya miski ya parfum. Naam.
Wa fi riwayatin, kullu amali ibn adam lahu illa siyama fa innahu li.
Naam, katika upokezi mwingine, naam, katika upokezi mwingine ya hii hadithi Allah Subhanahu wa Ta'ala asema hivyo, kila kitendo anachotenda Muislam ni chake isipokuwa saum. Naam.
Wa fi riwayatin lilbukhari
Naam, katika Sahih Bukhari peke yake, katika riwaya nyingine anasema nini?
likulli amalin kafaratun
Bila shaka kila kitendo unachotenda kiko na kafara yake. Kila kitendo unachotenda kiko na kafara yake. Naam.
wasawmu li wa ana ajzi bi.
Na Mwenyezi Mungu anasema isipokuwa saumu hiyo ni ya kwangu, hata kama ndio umefunga, na mimi ndio ninajua malipo ninayomlipa yule aliyofunga. Naam.
Wa kharajahu al-Imam Ahmad min hadha al-wajhi wa lafdhuhu kullu amali ibn adama kafaratun illa as-sawma wasawmu li wa ana ajzi bi.
Naam. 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 Naam, zote hizo ni riwayati, ni upokezi tofauti. Imam Ahmad ibn Hanbal yeye akaitaja kwa mfumo huu kwenye upokezi wake alivyoipokea kwamba Mwenyezi Mungu anasema kila kitendo anachotenda mwanadamu kiko na kafara yake, kiko na malipizi yake, amande yake, isipokuwa saum peke yake, japokuwa anaitenda hiyo ni haswa, ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu peke yake ndio anafanya nini? Anailipa. Naam.
Fa inna as-siyama min as-sabr.
Naam, na huyo ndio kweli. Saum au mtu kufunga inahitaji subira. Inahitaji nini? Bali inahitaji aina zote tatu za subira. Kwa sababu tulivyofunzwa na Mtume wetu Muhammad sallallahu anna anwaa sabr thalath. Aina ya subira ni ngapi? Ni tatu. Na hizo kila Muislamu anatakiwa azijue. Ya kwanza asabru ala taati llah.
موجود في كتاب
Tunatakiwa tuwe na subira tunapomtii Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Sheikh anatuhimiza, anatuambia kwamba kufunga ni moja miongoni mwa subira, na tumeshaisoma aya katika tafsiri kwamba Mwenyezi Mungu anasema wazi, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab, watu ambao wataishi duniani wakiwa na subira, Allah Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama atawalipa thawabu zao bila kungoja kuhesabia.
أجرهم بغير
Naam, wasabru.
والصبر ثلاثة أنواع.
Naam, na subira ziko aina ngapi? Tatu. Ya kwanza,
صبر على طاعة الله عز وجل،
naam, tunatakiwa tuwe na subira tunapomtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila ibada yoyote ambayo tunaitekeleza inahitaji subira, hata hii ambayo tumo. Kama leo nyinyi mmepata fursa, mmekaa hapo mnasikiliza darsa, kama leo mimi nimepata fursa ya kuja kutoa darsa, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa ametujalia na ametuchagua katika wengi. Na pia kukaa tu hivyo kunahitaji subira. Ndio maana kuna wakati unageuza mkao, juu mara umechoka, mara pengine hata wenye anafikisha huyu havikuridhishi. Inatokea wakati mwingine, lakini usiamalize huyu. Kuna wakati inatokea, lakini subira. Kwa hiyo ibada yote inahitaji subira. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala hata kwenye swala amesema ndani ya Qur'ani, wasta'inu bisabri was-sala wa innaha lakabiratun illa alal khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un.
والصلاة على الخاشعين وأنهم إليه راجعون
Mungu anasema jamani, kuna hivyo vitu viwili, wasta'inu bisabri was-sala. Subiri, jipangeni, muwe tayari kuvumilia kuibeba subira, na muwe tayari kuvumilia kuwa mnasali. Na kwenye hiyo sala Mungu akasema wa innaha lakabira, hiyo sala ni nzito. Na kweli sala ni nzito. Akija mtu kati yetu akasema shekhe, kusali ni raha, muongo. Tusidanganyani, kusali ilikuwa ni raha kwa mtume wetu Muhammad na wale wacha Mungu, na Mungu ndio anajua wacha Mungu ni kina nani katika waja wake. Kusali ilikuwa ni furaha kwa mtume wetu Muhammad. Imepokelewa yeye alikuwa anamwambia hata Bilali, arihna ya Bilal, akitaka kumwambia akim sana, arihna ya Bilal, kwamba kim sana tupate raha. Sawa jamani. Na mtume katika hadithi nyingine akasema waju'ilat qurrata a'yuni fi swala, mimi mtume wenu nasikiaga starehe na raha sana ninapokuwa niko nasali.
في الصلاة.
Na ndio maana alikuwa anasali mtume mpaka miguu inavimba na inamwaga damu, lakini hasikii maumivu kwa sababu yuko mstarehe. Ama wengine tuliobaki la, na hasa pakiwa hakuna umeme, hakuna feni, nadhani kila mtu ni shahidi huko. Jasho, Sala yenyewe ikiwa na imamu ndio hivyo tena, kiraa yake Mungu ndio anaijua, alafu na akaamua kufanya muraja, kila mtu anaona nzito. Wa innaha lakabir, wallahi sala ni nzito. Mungu anasema illa alal isipokuwa kwa wale wanyenyekevu. Ni watu gani hao? Amewasifu anasema alladhina yadhunnun annahum mulaqu rabbihim. Faqala Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anasema alladhina yadhunnun ay alladhina yuqinun annahum mulaqu rabbihim, ni wale ambao wanayaqini kama watakutana na nani? Na Mola wao. Na wakikutana na Mungu, wa awwalu ma yuhasabu alayhi al-abdu yawm al-qiyama sala. Huyo ndo ataki sali kwake sio mzigo. Jua najua ndo la mwanzo nitaulizwa mbele ya nani? Ya Allah. Ama wale wengine wanajua ni acha tu nitekeleze wajibu wangu basi. Huyo ataona ni mzigo. Kwa hiyo asabru ala taa, kila utiifu, kila ibada inahitaji sabr. Naam, ya pili,
Wasabru ala maharimillah.
wasabru an maharimillah, na kunako vile alivyokataza Allah, makatazo vinahitaji subira, ndugu zangu Waislamu, na hasa kwa vijana. Na ndio maana Mtume wetu Muhammad akasema kwamba ibada ya kijana Mungu anaipenda zaidi ya ibada ya mzee, na anailipa zaidi kuliko mzee. Mnajua sababu? Nadhani haina maana kusherehesha. Kwanza Mungu ni mwadilifu, na mzee alipita muujana, lakini kijana sio kila kijana atafika muuzee. Kwa hiyo pale kwenye ile marhala nyote mlipita. La pili, fa inna shababa madhina ghalabati shahwa, mara nyingi vijana wanakuwa na shahwa nyingi kuliko wazee. Sasa ukaweza na shahwa zako ukazizuia hiki Mungu amekataza hiki, lazima upate thawabu nyingi. Kuna mzee mwingine hafanyi kile Mungu alichokataza, sio kwa imani. Wapo wazee ambao hawafanyi kwa sababu tena afya na nguvu hakuna. Kwa hiyo lazima tu umri umekwenda, basi nitafanyaje? Acha tu niache. Sio imani sasa hiyo alivyo. Lakini kijana nguvu ipo, wakati mwingine uwezo upo, alafu nakumbuka hiki amekataza Allah, lazima upate ujira uliokuwa mwingi. Na hapa ndo pazito, hapa ndo wanaanguka wengi hapa. Na ya tatu,
Wasabrun ala aqdarillahi mu'lima.
naam, as-sabru ala aqdari llahi al-mu'lima. Na tunatakiwa tuwe na subira, na ndio aina ya tatu katika yale aliyotupangia Allah subhanahu wa ta'ala tunayokutana nayo kwenye maisha yetu ya kila siku yanayotuumiza. Mfano, umekaa tu hivi unapigiwa simu, mke wako kafa. Japokuwa utasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini ndani ya nafsi lazima uhuzunike. Umefukuzwa kazi. Sawa jamani, inahitaji subira, sio kila mtu. Subira. Kwenye hili pia kuna wengi wanadondoka. Mtu ameharibikiwa, anaambia ndio alipanga Mungu, mtolee juu sio wewe. Na ndio maana mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema innama sabru inda sadamati alula. Ndio mtume anasema subira ambayo unaipatia ujira ule ambayo Mungu alisema atamlipa kila mwenye subira ujira uliokuwa mkubwa, ni ile ambayo unajikaza pale mwanzo umeguswa. Mwanzo, mfano unatoka msikitini kuna mwenzako mnaongea, mko mnatoka, anakuja tu mtu mwenzako tu anakuja tu, anafika hakuna cha salamu, amesha kurukia ngumi kichwa, unazuiwa na subhanallah, chama nini nini, pengine hapo ndo damu inavuja. Basi Mtume alitukataza Waislamu kupigana, hapo ndo unapata thawabu shekhi. Sio anakuja mtu kichwa, ngumi, teke, alafu roho imeshaanza kichwa, ngumi, alafu baadaye subira bwana basi. Inna masabru inda sadamatil ula. Subira ambayo inapatia thawabu ni pale mwanzo umeguswa, pale mwanzo. Ndio maana Mtume akatufunza akasema, ukipata na hasira huko wima, kaa chini. Kinyume chake ikubali. Ukipata na hasira huko chini usisimami, bakia chini. Juu ukisimama utapigana. Ndio anasema Mtume. Na ukisikia zinakuzidia umekaa, faliyataje, anasema Mtume, lalia ubavu. Utarusha ngumi umelalia ubavu. Sikani. Lakini kuna wengine ndio mwenzako anakutukana, unasikia mwenzako bado mahabithi wakosage. Simama.
Usikubali.
Atakudharau, usikubali. Maana na ibilisi naye anachochea. Unaona kweli unanyanyuka. Na bahati mbaya ukinyanyuka unaagiziwa sawa sawa.
Subira ni pale mwanzo. Na kwa hiyo hizo ndio aina tatu za nini? Ya subira. Subira kunako kumtii Allah, kufuata sheria zake. Subira kunako kuachana na yale Mungu aliyotukataza, yani vilivyoharamishwa, makatazo. Na subira pindi tunapofikiwa na mambo ambayo haya turidhishi. Katika nini? Katika qadar, katika yale aliyopanga Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. Na hizi aina zote tatu kwenye saumu zipo, na ndio maana ujira wake ni mkubwa. Yaani saumu, ibada ya saumu imekusanya aina zote tatu za subira. Naam.
Fa inna fihi sabran ala ta'ati llah
Ya kwanza kwenye saumu, kila mtu ambaye anafunga yasbiri ala ta'ati llah, hata ikiwa ni wakati wa kipwa, jua kali, sawa jamani, jasho zinakufumuka, wakati mwingine midomo imepasuka, hautakunywa maji, hautakula sana, utasema tu hii ya leo kali, labda ikizidi pengine utaenda kuoga au utachukua maji mengine mkichwa, lakini hautakula. Kwa nini unafanya subira? Ama wale watoto wadogo wanajua wanachofanyaga wao, huko hatutaingia. Naam.
wa sabran amma harrama Allahu ala saimi min ash-shahawati.
Naam, na ya pili, mtu anapokuwa yuko na saumu pia, ile aina ya pili ya subira ya pili alikataza Mwenyezi Mungu, huwa hafanyi. Na nadhani mnakumbuka miaka ya nyuma ilikuwa ikifika Ramadhan watu waliokuwa wanaishi na vimada, nadhani mnakumbuka hii lugha eh? Walikuwa wanafanya nini? Wanawatoa, nenda kwanza nyumbani utarudia eh? Yani pale ndio wanaelewa kumbe zina ni haramu. Pale ndio kumbe zina ni haramu. Jasmini zilikuwa zinafunga. Nadhani mnakumbuka eh? Walevi na wenyewe na wapiga habu wale kaka zetu kule juu walikuwa na wenyewe mwezi wa toba huyu, kuna masuala ya habu, toa bangi zako hapo. Na wakati mwingine anapokofia kofia ule wana. Kwa hiyo wakati wa saum, kila mtu mcha Mungu. Yaani hata kukutana na jamaa unajua huyu ni mwizi huyu. Unamzania vizuri, au ni mwezi wa toba huyu labda. Isipokuwa tu watu wa aina moja ndio nawaoneaga huruma sana. Makondakta. Nyie mnaita wakonvoyeri wa mabasi na nini, ambao wao walishakajihalalishia kwamba vigavu pale ni halali kwao. Na mwezi wa Ramadhani akiwa kondakta lazima agavue. Na kuna wakati hiyo hiyo amegavua ndio anaenda kununua futari. Na anapokula hiyo ndio anapiga bismillah na anataka dua yake ipande. Ndio maana watu wamuogope Allah Subhanahu wa Ta'ala na wajaribu waweze kuwa waangalifu sana wanapokuwa wako ndani ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu saumu inatuzuia vyote hivi katika shahawa, na wacheza muziki hawachezi. Kwa nini? Kwa sababu wanajua kwamba ni haram. Naam.
Wa sabran ala ma yahsulu lisaimi fihi min al-alami al-ju'i wal-'atshi wa dha'fi an-nafsi wal-badan.
Naam, na ile aina ya tatu ambayo tulisema sabru ala aqdari llahi almu'lima, subira katika yale yanayotufika ambayo yanaumiza. Maana kuna wakati saumu inakukamua kweli, inakukamua mpaka mwenyewe unaamua acha hii sana naenda kuilaza hii. Unaenda kitandani na ukilala wakati mwingine unaona wapi havikubali, unalalia na tumbo. Si wewe unaona muda umekwenda, unasema alhamdulillah, hii ya leo tumeipeleka. Kwa hiyo inapokuwa mtu unafanya subira kwenye maumivu ya njaa, wakati mwingine kiu, na hasa inapokuwa ni kipwa, wadhaafu nafsi, na wakati mwingine udhaifu wa nafsi yako au badan au mwili. Maana mtu aliyokula na mtu ambaye hakula hawezi kuwa nguvu sawa, bila shaka. Nadhani kinaeleweka hicho. Kwa hiyo unaona swaumu imekusanya aina zote za swaumu. Naam.
Wa hadha al-alamu nashi'u min al-a'mali at-ta'ati yuthabu alayhi sahibuhu,
Bila shaka, bila shaka. Na hayo maumivu yote, hayo iliyofanyia subira yote ambayo yametokana na hayo matendo ya kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka yuthabu alaihi sahibu. Wewe uliyotekeleza unayapatia nini? Ujira na thawabu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ameahidi hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Soma hiyo dalili.
kama qala ta'ala fil mujahidina ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim dhalika biannahum la yusibuhum dhama'un wala nasabun wala makhmasatun fi sabilillahi wala yata'una mawtiyan yaghidhu al-kuffar wala yanaluna min aduwwin nailan illa kutiba lahum bihi 'amalun salih inna Allaha la yudhi'u ajra al-muhsinin.
Naam, maisha. Naam. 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 Naam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawasifu almujahidun, wale ambao wako tayari kwenda kupigana jihad.
Akisema Allah Subhanahu wa Ta'ala, inakapotokea jihadi alafu kiongozi akatoa amri, kiongozi wenu akasema twendeni tukapambana, na wewe umeeneza masharti, usibaki nyuma. Usibaki nyuma. Kiongozi akishatoa, nenda na wewe ukapambana. Kwa sababu gani? Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, usibaki nyuma, kwa sababu wale wote wanaokwenda kwenye jihadi, sawa wapatwe na kiwi, sababu vita pia inahitaji nguvu, au wapatwe na taab, nasab, mchoko, uchovu, au wapate na makhmaswa, njaa. Kuna wakati inatokea hiyo hali, lakini mko kwenye jihadi, kwenye jihadi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala fi sabilillah, au tambo kila hatua mnayopiga, ingawa wale makafiri na wauzi, au wakati mwingine wale makafiri wameshindwa kuwaueni nyinyi au kuwateka. Yote hayo miongoni mwa misukosuko na matatizo mnayokutana nayo kwenye jihad. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema illa kutiba lahum bihi amalun salih, kwenu mnaandikiwa ni mathawabu, ni matendo mema ambayo mko mnafanya nini, mnayatenda. Sasa Mungu anaahidi, anasema inna Allaha la yudhi'u ajra almuhsinin wallahu la yukhlifu wa'da, na Mwenyezi Mungu kamwe haendi kinyume na kile alichoahidi. Kwa hiyo Mungu anawaahidi, anasema kwa hakika Mwenyezi Mungu hatopoteza ujira wa watenda mema. Mungu atujalie tu miongoni mwa hao, atuelimishe mengi ndani ya dini yetu, atunufaishe.
Ndio swali huna. Sema naulizia mwezi wa Ramadhani niko nauzisha maji na soda na juice na mandazi, ni nini hukumu yangu mimi?
Naam, ndo kazi yake. Na mama ntilie, tuongeze hivyo, wale dada zetu na wale wake zetu wanaopika mama ntilie, wale ndugu zetu ambao kazi yao ni kupika restaurant, wale ndugu zetu ambao wanaouza maji kama alivyouliza muulizaji na ji na hivyo, na ndo kazi yao wanafanya kila siku, na ndo wanapotegemea riziki yao kama sababu. Kwa hiyo anauliza, anasema, je, hipi hukumu yake ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa lugha nyingine, nitafunga kazi au nitaendelea kufanya kazi? Majibu ni kwamba aendelee kufanya kazi. Majibu ni kwamba aendelee kufanya kazi kama ndiyo kazi yake ambayo anategemea kupata eko riziki. Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa rehema, ni mwingi wa huruma, na anajua na atamhesabu sawa na nia yake. Naam, wallahu a'lam.
Naam Sheikh, nilikuwa na swali kuhusiana na kipengele ambacho tumesoma.
Naam.
Mtume anasema kullu amali ibn adama kafaratun illa sawma.
Naam.
Nilikuwa nauliza kuhusiana na saum, haina kafara kwa sababu mtu anapotia kiapo kafara yake ni kusoma siku tatu za kufatana.
Naam. Naam. Naam.
Vipi hapa kuhusiana hii hapa? Sio kafara hii.
Naam. Wameikhtilafiana wanachuoni, lakini hasa walipokusudia wengi walisema kwamba kila matendo anayotenda mja, hasa kwenye hadithul muflis, akawa amewakosea aliyowakosea na akafa hakutubia, ni lazima siku ya kiyama atawalipa. Na sheria inasema atawalipa katika mema yake. Ikifikia yakaisha, ndo watachukua maovu yao wa mvishe yeye. Katika yale mema yake yeye watachukua katika yote aliyotekeleza isipokuwa swaumu. Isipokuwa nini? Swaumu. Kila malaika kutaka kugusi pale, Mungu atamwambia hayo hapana, hayo hayo kafara kwenye makosa aliyofanya, chukueni mengine. Watachukua mengine na yakiisha, sawa na hadithi, anatwishwa yale aliyokuwa makosa ya wengine, kisha anapelekwa wapi? Motoni. Na ndio maana wanachuoni wakatuhusia sana, wakasema watu wazidishe sana ibada ya nini? Ya saumu, kwa sababu hiyo maana yake ni garanti Mungu mwenyewe ataitawalia, haitakuwa kafara wala hutoipoteza. Wallahu a'lam.
Naam Sheikh, swali la pili kuhusiana na Masih Dajjal.
Mungu atulinde mimi na wewe tusikutani naye, na atujalie aje mimi na nyinyi tulishaondoka dunia.
Amin. Kuna Amin, amin.
Naam. Maana kuna wengine wanapenda kuishi sana. Usikutani naye wala usiamini imani yako eti juu naombaga kila siku mimi nikutana naye nitapita. Usisubutu. Omba Mungu akuondoe dunia kabla hajaja. Naam.
Naam Sheikh, swali kuhusiana na Masih Dajjal, kuna hikma gani Allah kumpatia huyu uwezo wa kuja kutupoteza?
Naam. Kuja kufanya nini?
Kuna hikma gani Allah kumpatia hizi nguvu?
Naam. Jamani, Masihi Dajjal atapoteza wengi, visa viko wazi. Kuna hikma gani? Ndiyo mtihani wa mwisho mkubwa. Ndiyo mtihani wa mwisho mkubwa wa kuja kuwajaribu wale watakaokuwa duniani. Kwa sababu mtihani ambao tunao katika maisha ambao hakuna Yeyote katika viumbe minathaqalain, majini na binadamu, isipokuwa atakutana nao. Ni mtihani wa Ibilisi. Na Ibilisi kama Ibilisi, wanasema wanachuoni, mtihani wake ni dhaifu. Inna kaida shaitan kana dhaifu, kama alivyosema Mwenyezi Mungu, vitimbi vya shaitani ni dhaifu. Kwa sababu Ibilisi ukisema tu'udhu billahi minash shaitani rajim, anakimbia, anakusha, anakwenda. Akisikia azana anakimbia, baadaye ndo anarudia. Kwa hiyo Kristo kama utaunga mkosa huo kilani anakwenda. Lakini huyo uliomtaja Masihu Dajjal ndo mtihani mkubwa wa mwisho ambao Mwenyezi Mungu anakuja kuwajaribu viumbe wake. Kwa hiyo hikma ni nini? Ni iktibari wal imtihani ala alkhalqi, wale watakaokuwa wako duniani. Na ndio maana alikuwa anasema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi sahihi, mtume aliwaambia maswahaba, in yakhruj wa ana fikum fa ana hajiju wa in yakhruj ba'di fa kullu mri'in hajiju nafsi. Mtume anasema ikiwa kama Masihu Dajjal atatokea, mimi Muhammad niko hai, mimi mtume niko hai, fa ana hajiju, mimi ndio nitapambana naye, mimi mtalupona. Wa in yakhruju ba'di, akitokea mimi nishakufa nishaondoka zake, fa kullu mri'in hajiju nafsahu, kila mmoja atatakia ipambanie nafsi yake. Kwa hiyo ni mtihani mkubwa mkubwa sana. Kwa hikma Allah anamleta ili aje awajaribu wa nani? Waja wake. Juu pepo wewe ndivyo hivyo kaka. Na ndio maana tuombe tuondoke zetu dunia kabla hajaja. Maana ule mtihani ni mkubwa. Naam.
Nikipata kufahamu kuhusu mtu anaweza kasoma iko na deni.
Naam. Deni la kudaiwa pesa.
Deni yani
Naam.
anaruhusiwa kusoma.
Hakuna tatizo. Unadaiwa pesa na mtu, unaweza kusoma, hakuna tatizo hata moja. Utajifunza tu namna gani ukipata hela ukalipe, lakini usikosi kufunga saumu eti unadaiwa. Naam. Mpe mkaka kule mwisho. Watatu huku, alafu tunaomba dua. Kuna mzee hapa, kuna wengine hapa. Naam, ngoja ule amalize kwanza. Sivuke.
Na mtani niulizie kuhusu wadada zetu ima mama zetu, inafika mwezi Ramadhani iko na mimba au ananyonyesha, na dini inatuambia kama baadaye atalipa, lakini nafikia ule wakati wa kulipa anaumwa au amebeba ingine mimba.
Naam. Naam. Inawezekana pia.
Sasa huyu mtu hukumu yake ni nini?
Atalipa tena wakati atapona.
Mwaka mwingine mwaka uingilie,
Yeye atahesabu tu na Ramadhani mbili sifungi, si idadi anazijua ni siku 60. Siku atapona kule mbele atazilipa, na sio lazima mpaka azifatanishe mkulipa. Almuhimu tu ile idadi ifanye nini? Ienee.
maki hukumu ya kulishiza yeye mkamati.
Hapana, kwa yeye haikubali. Si mzima kiafya. Yeye si mzima kiafya.
Naam. Naam.
Atakula alafu atalipa. Ile hukumu inatizama wazee kongwe ambao hawawezi kufunga. Abatama n'abatamakazi bageze mu zabukuru badashobora kwihanganira kwisonzesha mu kwezi kw'Ramadhani. Au ndo sheria inasema wanakula mchana, alafu kwa kila siku wanatoa kilo 1.5 ya kumlishiliza maskini au fakiri mwenye anafunga. Yani kilo 45 kwa mwezi. Hiyo ni aina ya kwanza. Ya pili, almardha alladhina la yurja burru, abantu bagwaye ingwara zidakira, wagonjwa ambao wanaugua maradhi ambayo hayaponi. Na sio yeye ndo anasema hayaponi, daktari anayemfuatilia ndo anamwambia wewe usishindagi njaa, wewe hautakiwi kukosa kufanya nini? Kula. Huyo wa hivyo, mfano na diabeti ya kula, sijui ile nyingine aliulizaga yule jamaa vipi. Huyo wa hivyo na yeye pia anatakiwa ale mchana, lakini atoe nini? Fidia. Imeeleweka?
Naam.
Alhamdulillah. Na watu wamuogope Mungu, maana kuna watu wanafika wanaenda kuchukua karatasi kwa mganga, niandikie kama mimi na umo zangu ili na mimi.
Lingine
Watu waache ujanja.
kuhusu siku ya Kiyama, baada ya watu wote kufishwa, afu Mwenyezi Mungu anawafufua, kila mtu anapewa kitabu chake ili kama ataenda peponi au ataenda motoni.
Naam. Naam. Naam, baada ya hesabu na mengine.
Swali langu ni hili, ile siku ya Kiyama watu watazungumza lugha gani?
Naam.
Maana watu ni lugha nyingi duniani, mwenda communication ya wapi na Mungu wetu?
Siku ya Kiyama kwenye uwanja, leta kwanza mikro, kwenye uwanja wa hisabu. Kwenye uwanja wa hisabu au peponi kwa lugha nyingine kama nimesikia vizuri. Na watakaokuwa motoni, watu watazungumza lugha gani? Ndio swali lake. Kwa kweli sijui. Majibu sijui. Lakini ninachojua, ile ya watu mnasemaga kama lugha ya watu wa peponi ni lugha gani? Sio kweli. Juu tutawaomba dalili. Tutaombeni dalili. Sio mnanifuata vizuri. Maana kwenye dini yetu kila kitu ni dalili. Alqaulu maqala Allahu Waqala rasul. Ama wataongea nini? Sijui. Ila kitu ningekuomba uwe tu na subira, juu hakuna mtakosekana pale. Tukasa tuzotua hali.
Hatujaingia uwanjani pale pale.
Ndio nasema tutakuwepo na uzo ura. Iyo nyisho zoirongo. Tekana. Na
Naam Sheikh, hapo hapo kabla sijauliza swali langu, umesema hapo hapo kabla sijauliza swali, umesema kwamba mtu anaweza kalishiza akawa anatoa kilo 1.5 anampa masi.
tia kwanza hapo. Akawa anafanya sikusikii vizuri.
Umesema ya kwamba kulishiza mtu anatoa kilo 1.5 kila siku kwa siku.
Naam. Kwa siku. Naam.
Sasa kuna yule ambaye anafanya anachukua mtu permanent kwa tu anafanya nini, anafuturu kwake. Vipi huyo mtu?
Anafuturu kwa maana mnachangia unampa ile kilo na nusu.
Anafuturu kwake, anasema huyu Ramadhani nzima.
Sio hiyo. Hiyo haimo. Hiyo inaenda kwa ile hadithi nyingine, man fatara saiman falahu ajruhu wa ajru saim duna an yankusa min ajri shay. Atakayemfuturisha mwenye kufunga anapata ujira mara hizo, ujira wake yeye na ujira wa yule, bila kupunguza kwa ule kitu hata kimoja. Lakini ukisema eti ndo fidia, toa kilo na nusu, kilo 45 kwa mwezi, ili na yule akastafidi nayo kwake, labda ana mke, labda ana familia, labda ana watoto. Kwa nini umuite kwako? Tena isitoshe vile vile umepika kama ni robo yako ndio mchangie. Acheni uhuni bwana. Mpe naye akale chake.
Naam, swali langu la pili linakuja, mtu ambaye watu wawili, mmoja ameumwa katika Ramadhani anafika kama siku 15 akafika nafanya na akafariki.
Naam.
Na kuna wengine yeye amediriki Ramadhani yote katika maradhi. Baada ya Ramadhani akawa, baada ya Ramadhani tuchukue kama muda wa mwezi mmoja hivyo, lakini akawa bado hajapona, akafika na fariki.
Kwa muda gani? Baada ya Ramadhani kwa muda gani? Taib. Naye akafa. Nimesha kuelewa.
Sasa hao watu wawili hawa wote hawatolipa.
Wote hawatolipa. Wote hawatolipa. Huyo alioumwa siku 15 za Ramadhani akafa, hatolipa kwa sababu hakupata fursa ya kuishi ili akalipe. Sio, unanifuata vizuri? Na huyu wa pili umeuliza ameumwa Ramadhani yote, yani kala siku zote 30, alafu baada ya Ramadhani akaishi kama mwezi mzima, lakini pia unasema kwamba huyu mwezi kaishi pia ni mgonjwa kisha akafa, na huyu hatolipa kwa sababu hakupata fursa ya kupona ili afanye nini? Alipe. Mwenyezi Mungu ni Ghafurur Rahim. Yani anahesabiwa na sheria ni yule aliumwa kisha Mungu akampa afya, yani baada ya Ramadhani, kisha baada ya kupata ile afya hakufunga, wapo hao, alafu baada ya hapo ndo akafa, na ile fursa ya kuwa na afya alikuwa nayo, huyo ndo atahesabiwa hayo anayouliza, atalipa. Naam.
Naam.
Hayo maajabu si ya hadithi, hayo maajabu bakia nayo. Hayo maajabu umeshasema ni maajabu, achana nayo. Naam.
Naam, swali langu Sheikh, katika kumi la mwisho, amin, mtu akajaliwa kudiriki swalatu tarawih kisha akasimama tena katika swala za usiku akasali raka 11, je, hukumu yake ni ipi?
Naam, Mungu atujalie tulidiriki. Naam. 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 Kwenye nini hukumu yake ni ipi kwenye nini?
Yaani nimesali tarawih kisha tena nikaenda msikitini nikasali tena kisimama usiku, je, napata faida mara pili?
Naam. Naam. Swali zuri sana. Utapata faida mara pili sawa na hadithi ya Mtume wetu Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mtume anasema man qama ma'al imami hatta yansarif kutiba lahu qiyamul layl. Atakayesali na imam sala ya tarawih au sala ya kisimamo, almuhimu jamaa, mpaka imamu akafanya nini?
Kamaliza.
Akamaliza. Umevumilia, unaandikiwa na Mungu kama umesali usiku mzima. Kwa hiyo ukisali, faman tatawa khairan fahuwa khairul lah, kadiri unavyosali unaongeza ibada, ni khairi kwako, bila shaka utapata ujira uliokuwa mkubwa.
Naam.
Lakini ulinde tu kitu kimoja, usisali witri mbili. Maana nimekusema sema 11 kutarawih na 11 kusimama. Lazima witri iwe moja hapo. Sasa Mtume alisema la witrani fil laila, ima uchague witri yako iwe mwisho kule, au uchague witri yako uisali na imamu, kwa kufuata hii hadithi kwamba atakayesali na imamu mpaka mwisho inakuwa ni bora zaidi. Wallahu a'lam.
Swali la mwisho Sheikh.
Naam.
Na Mwenyezi Mungu ametuambia katika Qur'ani tusikurubie zina.
Naam.
Imetokea bahati mbaya, imetokea
Inakuwaga ya bahati mbaya hiyo hapana. Kosoa kwanza hiyo lugha. Hakuna ya bahati mbaya.
imetokea uko na maongezi na mwanamke.
Maana hakuna mwanaume anabakwa. Ndio maana nasema hakuna bahati mbaya.
Imetokea uko na maongezi na mwanamke Sheikh.
Afu ikatokea ukamshika.
Ulimetokea kwa?
Uko na maongezi na una mazungumzo na mwanamke.
Ndio maana hakuna bahati mbaya.
Kijana kama mimi mfano sijaoa, nikawa niko na mazungumzo na mwanamke. Nikamshika lakini sijakusunia swala nikamshika lakini sijazini.
Haujafanya nini? Nani kasema? Wewe ndio unatoa hukumu kwenye dini.
Nauliza swali. Nikamshika, je, ndaandikiwa sawa na mtu ambaye nimezini?
Umeshazini. Acheni kuwa mnarahisishiana. Mtume wetu Muhammad kwenye hadithi mbili ndio majibu mimi nitakupa. Ya kwanza alisema Mtume, la yakhluwanna ar-rajulu bimra'atin illa shaytani thalithuhum. Mwanaume yoyote atakayekaa kando sehemu aliyofichamana, sehemu ya pekee na mwanamke, wakawa hawa, Ibilisi ni mtu wao watatu. Yaani mkiwa tu wawili utajikausha kausha, lakini baadaye utaonyosha mkono ushike. Omo mdanganye kama unamtoka kitu. Awe mwenyewe ajifanye na siku na nguvu, lakini Ibilisi ndio. Kwa hiyo ndio maana Mungu akasema wala takrabu zina, msikurubi. Nini maana msikurubi? Zile sababu zote kama hiyo kukaa naye pembeni acha, kumtizama tizama acha, hizi message, maana kuna wengine ndo wa provocatrice wenyewe, yani wao ndo wanakuchokonoeni. Ukishamuona huyu ndo lengo lake, block. Yeye kuna una block kabisa, a'udhu billahi minash shaitani rajim. Mungu akuongoze. Afadhali wakutangaze unajivuna kuliko wao kuelewa kama wewe ni mzinifu. Chunga sana heshima yako. Kisha na la pili ni hiyo tuliyosema, hadithi tushaisoma hapa. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alifasiri kwa kirefu. Akasema kwamba macho yanazini, na zina ya macho ni kutazama, na mkono unazini, zina ya mkono ni kugusa, na mguu unazini, zina ya mguu ni kumfata mwanamke. Kisha akamalizia kusema Mtume wal farju yusaddiqu dhalika ukadhib. Kisha sehemu ya siri ndio inakuja sasa kuhakikisha, yaani ndio penalty au kupinga. Kwa hiyo hiyo yote unasema hata kumgusa umezini, unamgusia ni naisi wa kwako. Ndio maana yake tunatazama kitendo. Naam.
Shekhe, kuna maswali matano hapa.
Astaghfirullah alazim. Naam.
Swali la kwanza, Shekhe, inajuzu mwanamke kumpikia chakula cha futari ili hali yuko ndani ya damu, na maanisha mume wangu?
Hakuna tatizo hata moja. Hakuna tatizo hata moja, mama zangu, dada zangu, hata ukiwa mwali yako ya kike, pika chakula cha iftari kwa wale watakaofuturu. Hakuna kosa hata moja. Ulichokatazwa na dini ni kusoma Qur'ani kwa kushika mushaf, na ukiweza kuisoma kichwani inajuzu pia. Na hata ukisoma ndani ya simu yako inajuzu, kwa sababu simu sio mushaf. Sawa, eh? Na umekatazwa tu ni kusali au kuingia msikitini au kutufu kwenye Alkaaba kama umeenda umra au umeenda hija. Ama kunako kupika iftari, kupika daku, hakuna tatizo hata moja.
Swali la pili, ni nyakati ngapi malaika Jibril alayhi salam alitoka juu mbinguni kwa kazi hadi hapa duniani?
Naam. Sijui.
Swali la tatu, ni hikma gani ya Allah subhanahu wa ta'ala kumtaja mtume wetu Ibrahim alayhi salam ndani ya sala kama atahiyatu ya kwanza na ya pili?
Tulisema, tulilijibu jana kama dada yetu alikuwepo sijui. Tulipokuwa tunamjibia kaka hapa, tukasema mitume Mungu amewafadhilisha zaidi ya manabii, na katika mitume ni wengi amefadhilisha mitume wangapi? Watano. Na katika hao watano amefadhilisha wangapi? Ambaye ni nani na nani? Muhammad na Ibrahim. Ndio maana wanatajwa. Maana wao ni bora kuliko wengine.
Swali la nne, Shekhe, ukifa huko shahidi, je, siku ya kiyama hautopimwa ndani ya mizani?
Allahu
Pia utaenda moja kwa moja peponi ama itakuwaje hasa?
peponi. Allahu akbar. Naam. Ukifa uko shahidi, utaingia peponi bila hesabu au utapimiwa matendo yako. Inategemea. Kuna shahidi, maana washahidi wako kama aina mbili. Tukiwa grupe mnasema nyinyi, tukiweka katika vifungo wako aina mbili. Kuna shahidi aliyokusudiwa wa vitani, yani kwenye jihadi. Sawa jamani, eh? Anayefia kwenye jihadi, na ndio maana Mtume alikataa wasioshwe. Wale ni moja kwa moja wanaenda ni peponi. Alafu kuna mashahidi imethibiti kwenye hadithi nyingi zaidi ya hadithi tatu ambazo Mtume wetu Muhammad sallallahu ameonyesha kama ukifa kifo fulani wewe ni shahidi. Kama hadithi anasema man kutila duna malihi fahuwa shahidi, atakayeuawa yuko anapigania mali yake, anatetea mali yake ni shahidi. Akasema wal mahruq, na mtu ambaye atakufa kwa moto, ima ameshika singa ya umeme, ima alikuwa anapika moto, nadhani ziwa zinatokea. Mtume anasema pia huyo ni shahidi. Akasema pia na mtu ambaye kifo chake itakuwa ni maji, amezama maji, alikuwa anavuka mto, ni shahidi. Kwenye hadithi nyingine akaonyesha na mwanamama ambaye atakufa yuko anajifungua, yuko anazaa, ni shahidi.
Hadithi ziko nyingi sana. Na mwenye atakufa kwa taun, taun maana yake tunasemaga ikiza.
Pese.
Hii haya maradhi ambayo yanakuwa yana janga, yanapokuja yanachukua wengi, kama makolera wakati wake, machinya, makorona ule wakati.
Pese.
Sawa jamani. Ikitokea hiyo pia Mtume kwenye hadithi anasema ikitokea huko kwenye nchi usitoki humo ili usiende kusambaza huyo ugonjwa. Na ukiwa uko nje ya nchi ukasikia sehemu fulani kuna ugonjwa kama huyo usiende. Sasa ukiwa mle ukakugusa ukafa, Mtume amesema pia ni shahidi. Kwa ziko hadithi nyingi. Hawa aliotaja Mtume hawa wa pili kinyume cha ule wa vitani, hawa matendo yao yatapimwa. Nimeeleweka eh? Hawa matendo yao yatapimwa. Lakini yule ndio anakwenda kunywa supu. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala atamtunuku sawa na hadithi ya Mtume Muhammad sallama shafaa ya kuwatetea watu wengine 70 waingizwe peponi. Lakini ahlu tauhid pasiwe makafiri. Katika Waislamu watapewa ofa ya kuwatetea wengine wangapi? 70. Na ndio maana jihadi ni a'la. Kama alivyosema Mtume, wa urwatu sanamihi aljihadu fi sabilillah. Le sommet le plus haut ya iman de la foi islamique ni kupigana jihad. Hakuna matendo yanayoshinda jihad, asikudanganye Mungu. Naam.
Swali la mwisho anasema shekhe, kila anayetoa shahada ndani ya umauti, je, huyo ni mtu wa peponi?
Naam. Huyo ni mtu wa peponi, alisema Mtume wetu Muhammadin sallallahu kwenye hadithi, man qala la ilaha, man kana akhiru kalamihi la ilaha illa Allah dakhala aljanna. Ndio Mtume alisema yule ambaye neno lake la mwisho litakuwa ni kalimatu tauhid, huyo ataingia wapi? Peponi. Yaliyobaki tu yasubiri huko, tutayaona mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam, tuchukue maswali mawili hapa alafu tusali.
Na mimi nauliza hapo, mmezungumzia kwamba mashahidi ule wa kwanza yuko na ofa ya kwenda bila sawa, au mashahidi wengine umetutafsiria au wanakoshwa au waoshwa?
Naam, shahidi wa vitani. Naam. Hawa wanaoshwa. Na tunaoshaga tu mara nyingi.
Wanaoshwa, sawa sawa.
Naam.
Na suala la pili, mwanamama kaolewa, baada ya kuolewa mumewe karitadi, karudi kwenye asili ya huyu mwanamke kajitoa kwa ule mume,
Ndoa imeharibika. Sio kujitoa, akilitaji tu mmoja mwa wawili ndoa imeharibika.
kwa hiyo ni lazima atoke arudi.
Hakuna tena ndoa, sasa tabaki anafanya nini? Imeeleweka jamani? Katika fashu nikah, katika vitu vinaharibu ndoa, aridda. Mmoja wao akilitaji tu hakuna tena ndoa. Kwisha, wala hakuna cha kurudisha mahari wala cha nini. Ndoa imeharibika.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaykum.
Shekhe, nataka ulizia kuhusikana na ili suala la shahidi mwenye amekufia vitani.
Naam. Naam.
Sasa akiwa na deni itakuwa aje pale?
Naam. Mungu atalitawalia huko mbele. Usio na hofu. Mungu atalitawalia huko mbele. Naam.
Sheikh, siku ya Ijumaa.
Ndio maana nakwambia Mungu atalitawalia huko. Anaweza kuwa Mungu mwenyewe atalilipa, utajua. Kwa sababu yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu, usimwingili Mungu. Huyo anakuwa ni tahta mashia li'annahu mudhnib min uswati almuslimin mata wa lam yatub. Huyo ni katika wale wenye madhambi katika Uislamu, amekufa bila kufanya nini? Bila kutubia. Kwa hiyo huyo yuko chini ya utashi wake nani? Sisi hatukati kesi. Ukadhi wetu ni hapa, sio huko. Naam. Naam.
Sheikh, siku ya Ijumaa Sheikh yuko kwenye mimbari anatoa hutuba.
Tia hapa kwanza. Siku ya Ijumaa Sheikh alifanya.
Alafu yuko kwenye mimbari anatoa hutuba.
Naam.
Alafu inatokea maamuma yuko kwenye simu anaongea. Je, inaswi?
Yaani maamuma yuko anaongea.
Yuko anaongea kwenye simu.
Alafu Sheikh yuko anatoa khutba.
Yuko anatoa hutuba.
Ule hana sala. Hana Ijumaa. Naam, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi alisema man masa al-haswa wal imamu yakhutub faqad lagha wa man lagha fala jum'ata lahu. Atakayeshika tasbihi, tuache kwanza sim tasbihi. Imamu yuko anatoa khutba akajikutana tu amekaa subhanallah subhanallah. Na ndio ibada eh? Anasema Mtume unakuwa umecheza na hauna Ijumaa. Na ndio maana nitawahusia. Maana kuna watu wao wafati madarasa alafu wanajikuta wanaharibu ibada za wenzao. Wako watu wewe umekuja msikitini mapema siku ya Ijumaa. Mashallah umesali sala zako, raka zako mbili na umekaa kwenye safu. Alafu yeye anakuja nyuma umekaa unafuata khutba. Anafika karibu yako anasali na raka mbili. Kisha akimaliza unamuona si wako hivyo. Anataka kukupa nini? Kauka, usimpi mkono. Kikupa mkono kauka, usimpi. Maana hata ujipa ukifanya hivi. Kauka. Maana tumelazimishwa kwamba tufate khutba. Sawa jamani? Ikiisha huko mtasalimiana. Kwa hiyo haijuzu. Na vile vile haijuzu kuwatambuka tambuka watu.
Maana kuna wengine wakija kusali Ijumaa naona si watu wakubwa bwana, hatuwezi kusalia nyuma. Unataka ufanye nini? Yalitokea zama za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sawa sawa.
Kuna sahaba aliingia, Mtume yuko anatoa khutba, akaanza kutambuka safa ya kwanza, safa ya pili, safa ya tatu, yuko anavuka anakuja. Mtume alikatikiza khutba akamwita, ya hadha ijlis fakad adhaita, mbia we kaa chini, huko unauzi wengine. Na ule jamaa akafika na kaa chini. Na hapo wanachuoni wakasema inajuzu wewe kwenda kwenye safa ya mbele kama umetizama ukaona pako wazi, hapo sawa. Lakini kama watu wamekaa vizuri, sio zile tabia mtu anakujaga anagusi wengine kwenye mabega. Acha kuharibu ibada za watu. Sawa jamani, aache kuharibu ibada za watu. Unataka njoo mapema, hauwezi penye umefikia kaa huko huko. Naam.
Naam, Sheikh, umezungumzia kuhusu mashahidi kundi la pili.
Naam, wako wengi, mimi nimetaja kama wanne lakini wako wengi.
Ndiyo.
Kuna hadithi imetaja watano, kuna hadithi imetaja saba.
Ndiyo, nakusudia ile grupu la pili.
Naam.
Wamesema ya kwamba ikiwa labda ataafishwa siku ya kiyama atahesabiwa kama kawaida.
Naam. Naam.
Sasa nataka kujua kwa Muislamu ambaye hakufa vifo vya namna hiyo, kafa lakini ni Muislamu.
Naam. Bila shaka. Na Mungu atujalie tufe tuko Waislamu.
Sasa nataka amina.
Maana ndio kubwa hiyo.
Ndiyo, nataka kujua kupitia huyu ushahidi wa huyu mtu kitu ambacho atakuwa amemzidi huyu Muislamu mwingine huko mbele ya hisabu. Kwa kifupi, huu ushahidi wake.
Bila shaka shahidi ni shahidi. Huyo ushahidi wake ni aje?
Ndiyo.
Ndio swali lake. Kwa nini huyo akaitwa shahidi? Yaani kuna hikma gani huyo aitwe shahidi eh?
Atakuwa amemzidi nini?
Nimesha kuelewa. Tumetaja hapa aina tatu za subira na hilo ndio la mwisho. Katika aina ya tatu tunasema asabru ala aqdari llahi almulima. Kama umepita vizuri. Tunatakiwa tuwe na subira katika yale aliyotupangia Mwenyezi Mungu, lakini anafanya nini? Yanatuumiza. Tuchukue ni moja kwanza mwali. Mwanamama anapokuwa anajifungua, Mtume amesema mwanamke yeyote atakayekufa yuko anajifungua ni shahidi. Sawa eh? Hakuna mwanamke hata mmoja anajifungua anafikia kumtia mtoto chini isipokuwa amelia. Na ameshaza mara tatu. Anapaswa kulia. Kwa nini analia? Mbona mnadhani ni kwa nini? Ni emotion en français. Ni furaha. Ni nini? Kwa nini analia? Uchungu, anaumia. Na ndio maana lile swala anayelitawalia ni Mungu peke yake aliyosema thumma sabila yasara. Almurad bisabili ni ile kisha tunarahisisha njia, ni Mungu peke yake. Kwa hiyo maumivu anayoyasikia ule mama, lakini pamoja na hivyo anavumilia. Kuna wakati ile mimba inakuwa ni sababu inampitua. Hawezi kuwa na wewe ambayo ulikuwa unakuja kusali tu shekhe, haiwezekani kama alikuwa anasali hivyo. La pili, moto. Iko hadithi ya Abdullah ibn Abbas kama sikusahau aliyepokea, anasema kwamba la yu'adhibu Allahu 'abdahu bin-nari marratayn, au kama kala Rasul, kwamba Mwenyezi Mungu kamwe hatomwadhibu mja wake Muislamu kwa moto mara hizo mara mbili. Kwa maana ukikuchoma duniani tayari wewe kule aumo tena mwakule. Ulishaona kisi mtu anaungua? Hebu swawir. Ndio maana anazidi huku. Haya watatu hao tulishawaona wengi. Mtu ambaye amezama ndani ya maji, ushamwona anapokunywa vibaba wanavyosema wengine, usiombi shekhe. Na ndio maana watu wenye kujua wanakuambia ukimwona mtu amezama anakunywa vibaba unataka kumuokoa, muache kwanza achoke. Yaani anywe, alafu pale kuna amezidiwa ndio ingie. Juu ukiingia mapema wana tabia kufanya nini? Anakushindiliaga wewe ili apone. Ndio kawaida. Lakini akishachoka una uwezo wa kumshika hata hapa ukaogelea na ukamleta. Kwa sababu kifo cha maji ni kibaya. Na kingine Mtume akasema atakayeangukiwa na nyumba. Unaiona hiyo? Mungu apishe mbali kisianguke. Shahidi. Kama wale ndugu zetu kule Palestina tunaomba Mwenyezi Mungu awajalie katika. Kwa hiyo ukikaa ukatafakari kuna hikma gani? Vile vifo ni vizito kaka. Ni tofauti na malaria au belala zako. Vile ni vizito sana. Mungu atupe mwisho uliokuwa mwema. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma alimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilma din. Allahumma ballighna shahra Ramadan ya rabbal alamin. Allahumma ballighna shahra Ramadan ya rabbal alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Aqimis salat.